Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mwana familia ya Mungu, nikukaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari masomo ya Jumapili ya 28 ya mwaka A wa Kanisa. Katika jamii zote tuseme, kama kuna kitu kinaleta furaha kubwa miongoni mwa watu ni sherehe za harusi. Mtu au familia wanapokuwa na harusi, mtoto wao anaoa au anaolewa, huwa inaleta furaha na huwa haiwi kitu cha familia moja. Watu toka majirani, marafiki toka mbali, ndani na nje ya nchi, kwa wengine wanaalikwa, na watu wanakula, wanakunywa, wanafurahia. Watu wanaokuwa wamealikwa wanafurahi, na ukimpa mwaliko ukiwa na harusi yako, mtu asipokuja bila sababu inakuumiza sana. Au kama una rafiki yako akawa na sherehe ya harusi asikualike, na yenyewe ina furaha. Ila akikualika ukaja, wewe unafurahi na yeye anakuja. Masomo ya leo, hasa somo la kwanza kutoka Nabii Isaya na somo la Injili kutoka Injili ya Mathayo, yanaongelea harusi. Tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 25 haya ya 6 hadi ya 10. Katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo walisema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, huyu ndiye Bwana tuliongoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake, kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu. Huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, sura ya 4 aya ya 12 hadi ya 14 na aya ya 19 hadi ya 20. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Neno la Bwana. Shangilio. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi ndimi njia na ukweli na uzima, sema Bwana. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Somo la Injili ni Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza mpaka ya 14. Yesu alijibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake waite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoo harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi nendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, kama nilivyosema kwenye utangulizi, somo la kwanza na somo la Injili yote yana mazingira ya harusi. Ndiyo maana ni vyema tuangalie mazingira au muktadha wa harusi wakati wa Yesu karne ya kwanza. Familia zilifanya harusi, Watu wenye uwezo na wasio na uwezo walifanya harusi kwa watoto wao kuoa na kuolewa. Lakini cha pekee katika harusi hizo ni kwamba harusi hasa za watu wenye fedha, matajiri au wafalme, zilidumu kwa takriban wiki moja. Kumbe watu mlialikwa, mnakuja harusini, mnakula na kunywa na kusherekea kwa wiki nzima. Hilo ni la kwanza. Lakini kingine cha pili cha pekee ni kwamba watu walipelekewa mialiko ya harusi kama tunavyofanya sasa hivi, ila muda maalum na siku maalum havikutajwa kwenye mwaliko huo. Kwa hiyo mtu angelikualika kwamba labda baada ya wiki mbili nitakuwa na harusi, mwaliko unasema hivi. Sasa wakishajiandaa, chakula kimeiva, ndio wanakuja wanakuambia harusi tayari, njoo twende. Kwa hiyo inategemea ukipata mwaliko, watu ilikuwa inabidi wajiandae, kama ni nguo nzuri, kama basi ni zawadi, waviandae. Huo ndio muktadha mazingira ya Agano la Kale. Tukianza na somo la kwanza, tumemwona Nabii Isaya akiwa utumwani pamoja na Wayahudi Babiloni, anawaambia kwamba Bwana atawatengenezea harusi watu wa mataifa katika mlima wa Bwana, na itakuwa basi sherehe au karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyojaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Kumbe katika hiyo harusi watu watakula na kufurahia kwenye mlima wa Bwana, na anasema kwamba kwa harusi hiyo watu watajaa furaha, na zile nyuso ambazo zilikuwa na machozi, basi aibu yote itatoka na watu wote watakuwa na furaha. Nabii Isaya alisema hayo akiwa anaangalia karamu ambayo Bwana atawaandalia watu wake siku za mwisho. Hakuwa na maana ya karamu au sherehe ambayo ni watu wanakula ya hapa duniani. Kwa ni karamu ya baadaye, ile ambayo mimi na wewe Bwana Yesu au Mwenyezi Mungu anatuandalia tutakapokuwa tumemaliza maisha ya hapa duniani. Lakini anatumia lugha, anatumia maneno ambayo watu wameyazoea: chakula, vinono vyenye mafuta, divai na urojorojo wake na kadhalika. Ina maana gani kwetu sasa hivi? Ni kwamba mimi na wewe tunaalikwa kwenye karamu ya baadaye ya maisha ya baadaye. Lakini tumejiandaaje ili kuja kushiriki karamu hiyo ya baadaye? Kwa maneno ya Isaya, ni karamu ambayo tutaifurahia na kuionja tutakapomaliza maisha hapa duniani. Lakini tuwe makini, tutaweza kuifurahia hiyo karamu ya baadaye huko mbinguni kama maisha yetu ya hapa duniani ni mazuri. Na kimsingi naweza nikasema hata sasa hivi kila siku unaposhiriki misa, unaposhiriki Ekaristi Takatifu, hiyo ndiyo sasa karamu yenyewe, kwa sababu Yesu amesha kuja, Masiha Mwokozi amesha tukomboa. Tofauti na wakati wa Agano la Kale, wakati wa Nabii Isaya walikuwa wanaisubiri Masiha atakapokuja. Sisi Masiha amesha kuja. Kwa hiyo karamu ina maana mbili: ya sasa hivi tunaposhiriki misa na kupokea Ekaristi Takatifu, lakini itakapokamilika zaidi kabisa kwa maisha ya baadaye tutakapomwona Mungu uso kwa uso na kusherekea katika karamu hiyo, maana yake tukiishi maisha ya furaha na amani na tukimshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ambayo amekuwa ametupatia. Somo la Injili mmelisikia na lenyewe linaongelea karamu, na hii kimsingi sasa si karamu tu ya kawaida, ni harusi. Mfalme yule ameandaa harusi, ametuma mialiko watu wajiandae, ila cha kushangaa muda unapofika anawatuma wafanyakazi wake wawaite watu walioalikwa, wanakataa. Na baadhi wanatoa sababu, mmoja anaenda shambani, mwingine anaenda kwenye biashara zake. Na kama nilivyotangulia kusema, karamu kwa mfano hii ya mfalme, kwa vile ilidumu kwa siku nyingi, takriban siku 7, ni wazi watu kama wakulima, watu wa kawaida hawakufurahia harusi hizi. Sasa wewe ni mkulima, mtu wa kawaida, siku 7 huko unakula unakunywa harusini, je, watoto wako kule watakuwaje? Kwao hawakuzichangamkia sana. Lakini vile vile ukawa ukijua mfalme kuaruka kwenye harusi yake Ukakubali na ukakataa kuja, ni hatari sana. Lakini hata mfalme akualike usije, na penyewe ilikuwa inaonekana ni kosa kabisa la kiuhaini. Kwa hiyo ndiyo mazingira haya. Sasa hili somo ni hivi, linataka kutufundisha kitu kiasi kimoja, kwamba mfalme ni Mwenyezi Mungu. Mfalme anayeandaa sherehe hiyo ni Mungu mwenyewe anayetuandalia sherehe hiyo. Wale walioalikwa harusini na wakakataa kuja ni Waisraeli. Halafu wale waliokwenda kutafuta kwenye njia panda za barabara baada ya wale Waisraeli kukataa ni wale watu wa mataifa kama sisi ambao tulipokea ujumbe wa Mungu baadaye, na watu ambao pengine ni wadhambi. Kwa hiyo Yesu aliyasema maneno haya ikiwa ni mwendelezo wa tafakari zetu mbili zilizopita, ambapo Yesu alikuwa hekaluni anaongea kwa mithali, na hii ni mithali ya mwisho Mathayo 22 mstari wa kwanza mpaka 14, ambayo Yesu ameitoa wakati akiwa hapo hekaluni. Sasa kwa injili hii tunajifunza nini? Mambo kama matano. La kwanza, Mungu anakualika wewe na mimi, tunaalikwa harusini, na huu ni mwaliko wa amani, upendo na furaha. Mkristo unapobatizwa tayari umepata kadi ya mwaliko, unaalikwa harusini. Na pale unapobatizwa, unaposema ndio na zikataa dhambi na kadhalika, ukamwagiwa damu, ukamwagiwa maji, baadaye ukapokea Ekaristi hata kipaimara, tayari wewe umepokea mwaliko na umekubali kuingia kwenye ukumbi wa harusi inayoandaliwa na Mungu mwenyewe. Swali ni kwamba huo mwaliko uliokubali wakati unabatizwa bado unaendelea kusema ndio, au umepokea mwaliko lakini unakataa kataa? Unapotenda dhambi, tunapotenda dhambi, tunapomkosea Mwenyezi Mungu, maana yake hatujautii au hatujautendea haki ule mwaliko tunaopewa na Mwenyezi Mungu. Kubali mwaliko wa Mungu na utendee haki kwa kuitikia vizuri. La pili tunachojifunza ni kwamba vitu vile ambavyo vinatufanya tukatae mwaliko wa Mungu pengine si kwamba ni vibaya kwa vyenyewe, ni vizuri. Tumesikia kwenye Injili hii ya Mathayo, wale watu walioalikwa, mmoja alitoa sababu ya kwenda shambani, mwingine akatoa sababu ya kufanya biashara. Unaona ni kitu kizuri. Mtu anaona kupoteza siku 7 niko harusini, kwa nini sifanye biashara? Kwa nini siende shambani kwangu? Ni kitu ambacho ni kizuri tena kwa sasa hivi watu ambao wanafikiria muda wao kuliko hata pengine zamani. Lakini hiyo inasema kitu kwetu. Tunakataa mwaliko wa Mungu anaotupatia mara nyingi kwa sababu pengine ambazo si za msingi, japo sisi tunaziona ni za msingi. Mfano ni kitu cha kawaida siku hizi. Kwa mfano, padri ukiwa na mahubiri marefu Jumapili, watu wataanza kuangalia kwenye saa zao, wanataka waondoke wafungue biashara, au mtu ana programu yake labda ya kwenda kwenye shughuli zake weekend. Lakini hata jumuiani, kwa mfano, kwenda kusali, kuna watu mtu haendi kusali, anasema baada ya kwenda kusali ngoja niwahi shambani leo Jumamosi, tena siendi kazini, labda ofisini, ngoja niwahi. Au mtu akasema da, Jumapili labda ni ya biashara yangu, niamke mapema niifanye, nitasali labda misa ya tatu ya watoto, na yenyewe wanachelewa. Je, wewe unadhani ni sababu zipi ambazo umekuwa ukizitoa na zinakufanya usiwe mfuasi kamili wa Bwana wetu Yesu Kristo? Jitafakari uone kweli zipo au hazipo, na kama zipo ni nafasi nzuri ya kubadilika. Kitu cha tatu ambacho tunajifunza ni juu ya wale waliokataa mwaliko waliadhibiwa. Wewe na mimi tunapokataa mwaliko wa kuwa wafuasi wazuri wa Bwana wetu Yesu Kristo, vitu vile vinajitokeza. Tunakosa ile furaha ya kuwa mfuasi kamili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni sawa na mtu ambaye pengine hupokei masakramenti bila sababu, unakosa furaha ya kuungana na Bwana. Lakini utakapoendelea kukataa mwaliko kwa sasa hivi na kwa maisha ya baadaye, utakosa yote. Kumbe sisi wenyewe ndio tunakataa mialiko na tunajitenga na Mwenyezi Mungu. Kitu cha nne, mwaliko tunaopewa na Mwenyezi Mungu ni mwaliko wa neema. Neema maana yake nini? Ni kitu ambacho mtu anapata lakini hastahili. Mfano, mimi na wewe tunaishi, hatukustahili, ni zawadi gratis, Mungu ametupa tu neema.
Ni kumbe tunaalikwa bure, bila mchango wa harusi, bila kiingilio na bila mastahili. Kiingilio chako tu ni kukubali kusema ndio, ukawa Mkristo na ukawa mwaminifu katika wito wako. Kumbe mwaliko huu wa Mwenyezi Mungu, hebu tuutendee haki, tuwe wafuasi kamili wa Yesu. Na mwisho ni kwa yule mtu ambaye hakuwa na vazi la harusi. Mfalme alipokuwa anapita pita kwenye ukumbi wa harusi, akamwona hana vazi la harusi, akamuuliza, umekujaje huna vazi la harusi? Basi toka nje. Akamwambia maaskari wamtoe nje, wamtupe nje kwenye giza huko la nje. Kwako na mimi, vazi la harusi katika harusi tunayoandaliwa na Mwenyezi Mungu ni roho zetu. Roho zetu zinapokuwa safi ndio vazi la harusi, sio vazi la nje, gauni nzuri, suruali safi, suti nzuri. Hapana, roho yangu ndilo vazi langu. Je, napoalikwa na Mungu, roho yangu i safi? Hilo vazi langu hasa la ndani li safi? Kama aliko safi, habari njema ni hii: nenda ukatubu, ili Mwenyezi Mungu unaposhiriki Ekaristi Takatifu au anapoendelea kukualika, vazi lako, roho yako ikae safi. Tumalizie na somo la pili, tafakari ya Mtume Paulo kwa Wafilipi. Mtume Paulo aliandika barua hii kwa Wafilipi akiwa kwenye amefungwa jela huko Efeso. Anawashukuru kwa sababu watu wa Filipi walimchangia pesa wakamtumia huko Efeso zimsaidia akiwa amefungwa. Kwa hiyo anawashukuru sana, na anasema kwamba pamoja na shida alizozipata zote, anasema nayaweza mambo yote kwa yule anayenitia nguvu, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema hivi, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini anawaambia tena kwamba walichokifanya cha kumtumia fedha na kwenda kumwona kutuma ujumbe ni kitu kizuri. Anasema hivi, lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu, katika kumwombea na kuchanga fedha zimsaidie. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sisi tuwajali wengine, wafungwa, wenye mahitaji, wagonjwa, tushiriki nao mateso kama watu wa Filipi au Filipo walivyoshiriki na Paulo akiwa kifungoni. Na tunapofanya hivi tunapata neema kutoka kwa Mungu. Lakini tunapokuwa katika dhiki na shida kama Paulo, tuseme hivi, na yaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Nikutakie neema na baraka. Tuendelee kuitikia wito wa Kristo wa Mwenyezi Mungu harusini, na tumshukuru Mungu kwa mwaliko huu. Nikutakie neema na baraka katika maisha yako ya sasa na ya baadaye, wewe mwenyewe na familia yako, na Mwenyezi Mungu akuongoze katika yale yote mema unayoyatenda. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.